Umesikia mchumba wangu? Usijali, mimi nitakupenda wewe tu. Usijali, utakuwa smart na ugonjwa wako na imani utapona. Nina mtaalamu mtoto wangu, yaani yupo vizuri. Yupo vizuri sana. Yaani nikupeleka kule na imani utapona 100%. Utapona, utarudi katika hali yako ya kawaida.
Mdogo wangu, yaani hadi nachoka yani. Yaani ulikopo wapi wewe? Unajua kama tunakutafuta sana wewe.
Hivyo dada, una akili kweli wewe? Yaani wewe sio umempeleka wapi mchumba wangu? Ona sasa umefanya mpaka kaumia hivi. Umeona hivi? Sasa umempeleka wapi?
Hamna, sio hivyo, unachofanya sio kizuri.
Sikia hata sijamuona.
Sasa wewe, yaani unaondoka nyumbani hadi siku ya tatu unakaa na huyu chizi. Hivi unajielewa kweli mdogo wangu wewe?
Mimi sijali kuhusu hilo.
Alafu unajua mama ananipokea kila siku kule. Hivi unajua mimi mama atanielewaje na wakati mimi ndo mkubwa?
Sasa kwamba kampe taarifa huyo mama, mimi nyumbani sirudi. Nitakuja naye nyumbani mchumba wangu, mimi sirudi.
Utajua mwenyewe na maisha yako. Chizi mwenyewe chizi, wewe umefikiri mtu chizi huyo, sijui atakupeleka wapi.
Bwana Madam Bella, kama ulivyokuambia siku ile tuje bwana. Ndio hapa tumekutana na suluhisho siku zimebaki chache nisema.
Siku zimebaki chache sana.
Mimi nishafuatilia sana ya jamaa Juma, bwana Ochule anaendelea vizuri kiafya, namshukuru Mungu. Na mimi hapa kwangu nilifuatilia vingi, nimepata vingi vya kutosha. Na sijui bwana mwenzangu hapa.
Mimi kwa upande wangu naweza kusema nimefikia pazuri, na mimi katika hizi tulizotupa hazitoisha.
Hapo hapo.
Sasa kwenye hiyo harusi nahitaji wote tuwatie nguvuni.
Sasa ile kuja kwenye harusi madam,
Hiyo ni yaani hiyo hiyo point nataka niwaambie. Yaani hapo kwenye harusi ndio tutapokamata wahalifu wetu wote.
Na mimi hapa inabidi niongeze kitu kimoja. Ikabidi kwenye ustazi wangu niongeze kwa makini zaidi, kwa sababu yule mama ameshaanza nini kuna nini kuniamini, sababu nishamsomea sana madua pale kwake. Na
Kwa uongeze ile hata ya ndoa.
Wanijue nini? Na pale katika mimi nafungisha ndoa tu pale pale tunatia nguvuni, hawezi kuletea ushenzi. Ila mwanamke kiboko nimemwongeza kama mjumbe.
Acha bwana. Ujue mwanangu, sometime kuna vitu inabidi ufanye vibaya ili mradi ufikishe malengo. Kwa hiyo naamini nitafanya vitu vibaya ila mradi lengo letu litimie. Unanielewa?
Alafu ulisema kuna picha sijui.
Picha ndugu yangu nilizipata.
Kumbe ulikamilisha.
Japokuwa niliteseka ila picha nilizipata.
Hongera sana. Hongera.
Hizi hapo unaweza ukaangalia. Vipi madam?
Unamjua?
Wewe umefanikiwa huyo? Huyu niacheni mimi nitamfuatilia.
Kuna tatizo?
Sio ngeni kumuona huyu mtu machoni mwangu. Sio ngeni, yaani muonekano tu huyu.
Unamjua?
Sio mgeni.
Unadhani
Dada. Mimi nitamfuatilia. Uko vizuri.
Kwa hiyo unataka unamjua kumbe?
Huyu namjua. Ngojeni niendelee kumfuatilia. Nikikamilisha zeni nitawapa mrejesho.
Basi sawa bwana. Ni jambo la rahisi. Bwana, hapa kilichobaki tu ni kufuatilia na siku ya harusi ndio tuje kukamata rasmi.
Hongera.
Bwana, endelea kufuatilia kwa makini. Kwa sababu kama ushafika stage hiyo, inabidi ufuatilie kwa makini sana ili asikugundue. Na sasa hivi bwana, swala hili la nani kuniweza kidogo bwana. Sasa mpaka mwenyekiti sasa leo analijua unajua. Naiba mtaani sana bwana vijana. Mimi ndio nishamaliza swala langu. Naweza tuondoka bwana. Au madam kuna lingine la kuongeza?
Hakuna.
Mwali, unaenda wapi jamani? Eh?
Karibu mgeni.
Asante, wageni tunakuja, wageni mnapita mnakimbia.
Karibu.
Asante. Za siku mbili tatu jamani.
Salama za siku.
Salama. Sasa mbona nilikuwa nakimbia ndugu yangu?
Wala unajua na muda wote.
Sijali jamani, kuwa na amani.
Hamna, lazima yaani wala wasiwasi sana nyumba yenyewe unakaa hivi bure hivi kweli jamani, lazima mtu ukumbuke la mtu.
Najua, lakini kutokana na mitihani yako ulivyoniambia na mwenyewe una shida kwenye ulipaji wa kodi, kuwa na amani kabisa. Nimekusamehe mdogo wangu.
Nakushukuru, nakushukuru dadangu.
Yaani wewe kuanzia sasa Kaa bure, ukishajipata ukiona mambo yako yamekaa sawa sawa,
Nashukuru na moyo. Yaani nilikuwa nakaa na wazo, yaani nilipotokea pale.
Ukaona hata amani,
Yaani sina hata amani.
kuwa na amani, maisha yanajulikana.
Nashukuru dadangu.
Mwanangu yuko wapi jioni jamani?
Nilikuwa ndani unakuwa.
Jamani, mimi nimuone maana nina kweli jamani.
Joni.
Mama.
Njoo. Kuna Yesu mwanangu.
Mama mkubwa.
Oh, jambo baba.
Karibu.
Haya.
Shikamoo.
Marhaba za siku mwanangu.
Salama, vipi ulipotoka?
Mimi si jambo, vipi mnaendeleaje na mama?
Safi tunasia huku upo.
Mko poa?
Upo wazima.
Unamwona mwanangu kakua.
Acha sasa vitu nalitoa wako.
Umeona? Kakua kweli.
Nenda ndani mwanangu. Karibu.
Haya, asante, mimi nimekuja niwaone. Mimi ngoja niwakimbie niende na michakato yangu mingine.
Dadangu alikuchora.
Karibu. Karibu nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwetu. Kama unaona hapa pazuri, hapa ni pazuri. Ndo kama hivi hapa kwetu si wazi kwa sure. Unajua tena. Unajua mwenyewe. Ndio hivyo. Shafika nyumbani hapa. Vipi, hujachoka? Kwa tunapumzika hapo. Basi sawa, ila au fanya tupumzike. Kwa sasa mpenzi, au kama hivyo hapa ndo nyumbani. Mdogo. Shikamoo mdogo.
Marahaba, huyo nani?
Huyu rafiki yangu tu.
Rafiki yako?
Rafiki yangu. Sasa kuja na rafiki zangu kibao, kwani wewe ndo wa kwanza kuja?
Wewe toka niongee na mwanangu.
Sasa mfukuzaje mamdogo?
Wewe
Umeanza.
tabia gani unaonyesha hii?
Tabia gani sasa mamdogo?
Hivi kweli mwanangu wewe kila siku unabadilisha mademu. Hivi kweli mwanangu? Utakuja kupata ukimwi wewe leo, kesho wa bluu, kesho wa kijani, wa mwekundu. Utakuja kupata ukimwi mwanangu, nakwambia dunia ya leo hii imechangamka kinoma yani. Yaani usione hivi vile wewe uone tu hivi mademu si imechangamka, nakwambia utakuja kupata ukimwi. Na hiyo tabia yako uliyoanzisha hiyo ya kusuka, siku kuvaa micheni kama mtoto wa kike, ndio nini sasa?
Sasa mdogo, sinaona sasa hivi vijana kama sisi, vijana wenzangu wote wanapendeza kama hivi.
Vijana gani wapo kama hivyo wewe mtoto wa Kiislamu? Hao vijana wengine waache hivyo hivyo, wamelelewa wao vibaya. Hivi kesho na kesho kutwa mamako amekuja hapa amekuona katika hali hiyo. Sasa kuona mimi nakufuga mwanae yaani sikutunzi vizuri, sikulei vizuri mwanae, nakuacha unasuka, unavaa micheni, yaani unavaa unavyotaka wewe. Yaani unakuja kuomba wewe hapa uende ukanunua nguo zenyewe ndio hizi. Yaani nguo unaishia yaani kweli mtoto wa kiume.
Mamdogo, tatizo nyinyi mnazingua. Mimi Mnyamwezi. Unajua mimi Mnyamwezi, si unajua wanangu wa Wanyandotozi mimi.
Mnyamwezi.
Yaani mimi nataka ni mimi mtu wa mbele kwanza. Sema ndio hivyo tu mnanibana bana hapa.
Unaona mimi naongea sana, si ndio? Mimi mamako naongea sana.
Bwana ni wote mimi nishazoea bwana. Mimi yaani mimi kuongea tu kwa nini nitaki nipendeze.
Kwa hiyo mimi naongea sana. Yaani mimi nakwambia unaona mimi naongea sana, si ndio?
Bwana mtajua wenyewe bwana.
Wewe
Karibu rafiki yangu.
Asante mwana.
Nikaona nyumbani.
Utaona shoga yangu.
Ndio napokaa hapa.
Umejenga hapa dada?
Una hela za kujenga.
Kumbe
Mpanga.
sio mbaya, lakini umeweza. Lakini mimi sasa nimepata shoga, maana siku maana shoga ya rafiki.
Kwa hiyo una rafiki?
Kwa nini?
Usitaki niambie. Na kwa nini usiwe na rafiki? Kwani uko kwa kipindi cha muda gani kwanza?
Muda mwaka wa 4, lakini siwaelewi. Umbea mwingi.
Kweli napokuwa na marafiki wa mbea wa mbea, mambo hayaendi. Yaani bora tuishi maisha yako rafiki yangu.
Ndio.
Vipi lakini shemeji ajangu?
Sitaki kufa kwa mawazo. Hata usiseme sana mapenzi, achana naye, sitaki.
Nitakutia mawazo. Na kweli mapenzi za kutia mawazo kwa chini rafiki yangu. Ehe, hivi kwanza unamkumbuka yule Fatuma yule?
Namkumbuka shoga yangu.
Hivi na namba zake?
Namba zake pia ninazo.
Nimemmiss yani, alikuwa ananichekeshaga vituko vyake akitaka kupiga fimbo na Saadani.
Nakumbuka mpaka siku yule.
Na alipokuwa mwaga fimbo wewe.
Hapa tu nimebarikiwa ila naomba kwa sababu hivi.
Pole sana, haki ya Mungu.
Niambie mapenzi.
Hamna, nakusubiria.
Da. Maana siku hiyo umenikimbia pale na wewe au ndio kisa umemuogopa mama mdogo?
Hayo nisikia miaba ya kuchelishana sitaki. Afa habari siku nyingine kunipeleka kwenu sitaki.
Kwa nini?
Afu mambo yenyewe kwa kama vile sitaki.
Hata usiogope kwa sababu yeye yenyewe hata kijaribika kitu. Yule mama mdogo tu unamjua. Yaani mimi ndo namfahamu vizuri. Yaani yeye mwenzako hapendi mimi ninavyoendelea hivi kufanya hivi ujana nini, yeye mwenzako kwa keke. Si unajua tena wale unakuta miaka hiyo wao hawajafanya. Kwa hiyo sisi vijana tukifanya hivyo wana mind, wanachukia. Ila angekuwa bibi mkubwa pale. Bibi mkubwa mbona fresh tu. Yaani ungeingia ndani mule fresh.
Anakaja na mpenzi kama hivyo mwanangu. Oya sikia ndo amesema. Oya wewe
Maisha gani? Baridi.
Oya mambo gani? Mbona kama hivyo mijumbani nini? Oya hivi au mwanangu utoke na vipi babu ya mwanangu? Tulia babu.
Oya vipi wanangu mbona sielewi?
Tulia basi.
Oya vipi wanangu mbona sielewi, mbona mmenichukulia yangu
Oya na mzuri wako.
Oya simu nimechukua jana tu
wanangu. Kama umechukua jana. Basi achieni. Oya.
Oya vipi wanangu mbona kama hivyo babu nini? Oya nini? Nini? Oya sio kweli bwana, sio kweli.
Tulia babu. Taula hii. Wanakaa kaa tu sisi hatuna hela mjini hapa.
Wanangu Oya hii sio babu.
Tulia babu. Tulia babu, tulia eh.
Watu basi wewe vipi?
Asikia boy. Kwa kila kitu kwa nacho.
Wakati kwa
dalili dalili. Kila. Waendelea wewe, afu boy wewe watu sikuone tena kwa hii mwanangu. Hadi kutatosi kumbe mla kwa mama tu mtoto mlaini wewe usije ujue. Wewe karibu mwanangu.
Oa moja
Oa wewe twende benzi mwanangu.
Hapa ndio.
Mwanangu muda mpaka sasa hivi mwanangu sielewi. Au natafuta location sio?
Sisi tunakusikiliza wewe.
Ah, yule tumpigieni mwanangu.
Ujue Mabwigi, ujue unazingua sana.
Nazingua nini mwanangu?
Sasa sisi tulivyokuwa tunafika hapa, tulivyokuwa tunakuja hapa, wewe ulikuwa huna mawasiliano naye au?
Mimi kanipa maelekezo mjengo huu.
Sasa wewe vipi tena tuambie sisi tumpigie?
Fresh bosi vipi? Tumekaa muda mrefu bosi tunakusubiria wewe.
Mizunguko mingi. Wewe lakini sasa hamjachoka?
Sijachoka.
Damu bado changa. Nimewaletea vijana wapya.
Mbona unamkumbuka mwanangu hapa kama tulikuwa naye chini kule.
Nampata huyu. Wa vipi kichau wangu?
Kama kaa. Mbona tulikuwa naye chini kule mwanangu mpaka akamuita demo fulani hivi.
Namkumbuka huyu. Yule mweupe mweupe huyo.
Eh.
Hii.
Hadi huko.
Ah, upo.
Na hii sura gani? Mbona sura ngeni?
Oya, nakumbuka huu mzigo?
Huu mzigo sisi tunakumbuka eh.
Huu mzigo mlinikujia ndio mlioniletea huu mzigo mimi.
Wa Mabwigi.
Alright.
Yeye akacheki mazingira hapo.
Ah, mwanangu.
Da, ubabe.
Eh, bosi nipange mwanangu.
Sasa kuna kitu kimoja. Mimi nina dharura, nitaondoka. Kwa sasa hivi kiongozi wenu atakuwa huyu.
Ah. Mambo gani hayo unatuletea? Yaani kivipi yani bosi, mbona sijakuelewa hapa?
Kwa sasa hivi atakuwa kiongozi wenu.
Da.
Ah, mwanangu, mambo ya kutuyayusha hayo.
Ah, unatuchanganya bwana bosi bwana. Ah, maisha gani?
Nawachanganya vipi?